Naona umekaa huko, njaa imekubangua, umeamua kuja. Nilivyokuja kukuita pale kwa yule shangazi yako wa bandia, nikakwambia kwamba uje, uliniambia nini? Uliniambia huwezi kuja. Sasa hivi umekuja, umekuja kufanya nini katika nyumba yangu? Nilijua tu njaa itakavyokusuruma, utakumbuka hapa. Yaani katika hili bangalo sisi tulikuwa tunakupa chakula bila hata kukuchaji, tunakupa chakula cha bure. Ukaamua kuondoka, ukavutana na yule mwenda wazimu mwenzako, ukaondoka ukaenda nyumbani. Nilisema nini? Utarudi. Kwa sababu gani nilisema utarudi? Kwa sababu nayajua maisha yenu. Rosi, naona sasa umeamua kurudi mwenyewe. Mimi nilikuwa nawalisha hapa, mnajidai mnakula vichwa vya dagaa, wakati hata hivyo vichwa vya dagaa nyumbani kwenu hamwezi kununua. Nikatoa pesa yangu, mkawa mnakula na yale mambwa makubwa. Chakula hicho hicho mnagawana, chakula cha bei ghali, bei ghali. Ukasema nini? Mama mkwe, hebu tulia bwana, tulia bwana mama mkwe. Mimi nimekuja kumuona baba mkwe. Mama mkwe ni nani amekwambia kwamba mimi nimerudi kuja kukuona? Nikuone nikwambie nini? Mama mkwe. Kwa vile vichwa vya dagaa bado bado unajisifia, nikajua mama mkwe basi hata umebadilika. Ulipokuja kuniita, si uliniita kama nije kuwa kama mfanyakazi? Mwanzoni uliniita nije niwe kama mkwe wako. Baadaye ukabadilika. Unataka niwe mfanyakazi. Mimi nimekuja kumuona baba mkwe, baba mkwe aliniambia nije nichukue hela hapa, na ndio maana nimekuja hapa. Hayo mambo mengine ambayo unaongea, wewe ongea tu mama, kwa sababu mimi nimekuja kubeba hela, wala hata sina shida na wewe. Ukitaka pandisha juu, ukitaka shusha chini, kata kona, nenda katikati, mimi hata sijali. Unanijua kabisa Rosi, akili yangu nikishaamua vitu vyangu ni nimeamua. Wewe mama mkwe, endelea kuwapa watoto watu vichwa vya dagaa. Yupo ambaye utakutana naye ana akili timamu, aje anyonge hiyo kichwa, adandie hiyo shingo mama mkwe, na ushangae hata umeaga dunia. Haya, niitie baba mkwe huko, mwambie mkwe wake mpendwa amefika hapa. Huyo baba mkwe alikuwa amekuoa. Baba mkwe alikuwa amekuoa, ni yeye alikuweka huku ndani. Nilivyokuja kwa shangazi yako nilikuja na baba mkwe kuja kukuchukua. Sasa kwa nini unamganda mume wangu? Kwa nini unataka pesa za mume wangu? Unajua Rosi, kuna wakati mwingine wewe hufikiri huko kichwani mwako. Huyu ni mume wangu, sio mume wenu na yule shangazi yako bandia. Umesikia wewe? Sasa utaenda nyumbani, hakuna pesa yoyote ambayo itatoka hapa. Hiyo pesa ni bora akapewe bili. Bora apewe bili akanywa hata pombe huko kuliko aje akupe pesa wewe asiye kujua, nyang'au mkubwa wewe. Yaani unakuja unaganda tu, unaganda tu huko, yani umekaa na mume wangu unaanza kumweleza unataka pesa. Unajua hizo pesa zinatoka wapi? Unajua ni nani ambaye anamshauri mpaka anasalisha hizo pesa? Ha? Au na wewe sasa unataka sasa baba mkwe ndo awe sasa ndo mume wako? We mtoto, uwe na adabu. Umesikia? Fanya uondoke. He, mama mkwe, wewe endelea kutema nyongo. Mama mkwe unatema nyongo jamani, unatema nyongo. Lakini kwa sababu mimi nimesha kuzoea mama mkwe kwa kutema nyongo, wewe endelea tu kutema nyongo. Mama mkwe mimi ninayemtaka ni huyo baba mkwe, ula kusoso. He, mama mkwe, sikiliza nikwambie, huyu moyo wangu na burudani jamani kumpata baba mkwe mzungu. Baba mkwe ni kama paka la kizungu. Yaani baba mkwe ukimtekenya kidogo tu, pesa hizo zinamwagika. Lakini wewe mama mkwe umekauka, umekauka, una roho ngumu. He, mama mkwe jamani. Sikiliza nikwambie wewe mama mkwe. Mimi hapa hata usiongee kitu gani. Yaani hata ulete greda, ulete na mapolisi waje wanitoe. Kama baba mwenye nyumba amesema nifike hapa nyumbani nije nichukue pesa. Sasa unategemea nitaenda wapi? Pesa mama, pesa pama, pesa. Sabuni ya roho. Na mimi nataka ning'ae nikijipaka mafuta nirendemke kama mnavyorendemka nyinyi. Hey, si pesa ipo. Nitakuwa na pesa na nitakuwa nafanya biashara zangu. Huyo Bili ni wa kazi gani? Bili mwenyewe hata pesa hana. Mpaka vizi hapo mfukoni kwako. Babake mwenyewe hata kwenye ofisi hataki hata anusi hapo. Sasa ni mwanaume huyo? Wewe unaona ni mwanaume huyo? Rosi, nimekwambia ondoka. Rosi, nimekwambia ondoka hapa kabla sija kukata vibao sasa hivi. Yaani umekaa hapa unamtukana kijana wangu wa pekee. Kijana ambaye alishika kizazi changu ndo mtoto wa pekee. Hivi unajua ni kiasi gani ambapo nimepata shida na huyu Bili? Unafikiri nilipata naye shida kidogo? Niliongezewa maji ya uchungu. Nikaambiwa ni push. Yaani nilivyo push, unajua namna ambavyo Bili kidogo aniue. Alafu unasema nini? So mwanaume. Bili ni nani? Ni mwanamke sasa. Ni dada yako huyu. Na angekuwa so mwanaume ungekuja hapa uje uolewe na Bili. Si wewe ulikuwa unamtaka na Bili, Bili ndo akawa hakutaki kwa sababu ulivyo. Au sasa hivi unataka mimi? Yaani nimekwambia wewe Rose. Wewe Rose, fungua tena mdomo uone. Fungua mdomo uone. Yaani nimekwambia utakama unijui, utanijua sasa. Jamani, mama mkwe, Ina maana wewe ndio ulizaa peke yako au wengine hawakuzaa au sisi hatukuzaliwa? Hata sisi mama zetu kidogo tuwanyonge. Unajua mimi nilitanguliza mkono, kama sijawahi kukwambia mkono na mguu vyote vinatoka kwa pamoja. Sasa wewe unasema umewekewa maji ya uchungu. Si bora maji ya uchungu. Wewe hata wangekuwekea wakakupiga na bisibisi la uchungu ili akili kukae sawa. Ungekuwa umezaa wewe kweli kwa uchungu, ungekuwa unajali na watoto wengine. Huwajali watoto wengine kwa sababu hata hujazaa kwa uchungu. Ha? Wewe, hebu toka bwana hapa. Adija, na yule shoga yako wa mshumaa. Juzi nikamkuta yule shoga yako wa mshumaa. Anadai kwamba wewe kuna mwanaume wa mtu ambaye unatoka naye. Nimemkanga kama nini? Sijui mashoga zako unawatoa wapi. Mimi kama mama yako wakati mwingine nikikwambia mwanangu, unaona kama mama sijui ndo misemo ya sasa hivi anakuzengua. Mimi sikuzengui wala kitu gani. Mimi nakwambia ukweli mwanangu. Mashoga unaotoka nao angalia Adija, watakuja kukuletea matatizo. Niambie yule Hawa akija kujua wewe unatoka na baba mkwe, kutakuwa na shughuli ndogo hapa. Yule mamako kama unavyomjua akifika hapa basi buruku buruku aanze sasa kunitoa kijicho. Wewe unategemea hapa itakuwaje? Patakuwa pachashika nguo kuchanika. Mjombako kama unavyomjua tu mdomo hapa, domo njechele. Akifika hapa anaongea ongea tu, hana hili wala lile. Ehe, unaniweka wapi mimi? Unaniweka katika kundi gani? Mtaa mzima unazizima huu kwa sababu yako Adija. Ni nini? Ni wapi ambapo umekosea? Adija, mbona unataka kututia laana we mtoto? Hivi mama, mbona unapenda kusikiliza maneno ya watu namna hiyo? Mimi nifanyeje mambo ya mtaa? Kama mmeamua kukaa na kuyazungumza, mimi niwafanyaje? Unajua mamangu, sikiliza nikwambie kitu. Mimi Adija uwaga sijali. Nikiamua langu nimeamua. Sasa unataka nifanye nini? Nianze kukaa na wasikiliza wao kwamba wao wamekuwa nani, miungu watu? Hey, mama unijui vizuri mimi. Mama yangu, wache waseme mpaka waseme tena. Mimi huyo Hawa hata muda naye sina. Ukimuuliza Hawa lini ameniona ajui. Sura yangu lini kaiona ajui. Yana ng'ang'aniza kumjua bwanangu, amjue bwanangu wa kazi gani? Si ndo maneno hayo wakayatengeneza huko uswahilini kwao. Mimi sitaki mama yangu, na sasa hivi maisha na mtu kufatana fatana marafiki wa ajabu ajabu sitaki. Na usije ukamlete huyo Hawa hapa nyumbani, kwa sababu nikimkuta mama, yani tutakosana. Unanijua vizuri kabisa mwanao kwamba akili yangu ikishashtuka imeshtuka kweli kweli. Simtaki. Na we mama, wewe huyo mama mkwe anakuhusu nini? Nitadili naye mimi, atajua ajui. Adija, basi nisamehe mwanangu, mimi nilisema tu hayo. Unajua wakati mwingine ukiwakuta watu wanakusema vibaya, na mimi karoo kalinidunda mtaani, wanazungumza nini tena eh? Mbona wamekaa wanakusema vibaya Adija? Mimi mama nina roho na wewe ni mtoto wangu, japokuwa ndo hivyo wakati mwingine hatuendi sawa, lakini kumbuka hata mimi mama yako nina moyo na nina moyo wa kibinadamu kweli kweli Adija. Nilishtuka Hawa alivyoniambia hivyo, kwa sababu mimi haya mambo sitaki yawe makubwa kweli, kwa sababu watu watajua kwamba tunakula pesa za baba mkwe wako. Kumbe mimi mama watu teke napiga kweli kweli, tena katoka kuninanga kama mtoto wako ana hela, mbona kununuli gari? Adija, hebu fanya basi kitu na mamako na mimi niwe na kagari hata kadogo. Nibariki mwanangu. Vipi mama? Mbona raha wakula wenyewe wakati wa matatizo, unajua tutakuwepo wote mwanangu.
Nilijua tu. Hadija, mama yako huwezi kuongea bila kuomba kitu. We mgaie kaa kitu ambako anakataa. Hadija, na mimi mwenzako nataka kagari, hata kagari kadogo. Yaani ukimnunulia mama yako kagari, na mimi mjomba wako nataka pia kagari. Hey, niende huko mtaani na mimi nitambe. Unajua Hadija, mimi nimeshakuambia natamba sana huko mtaani. Nalitangaza jina lako vizuri mama. Unajua hao wanaokuongelea wanakuonea wivu, na sijui mama yako anawapaje nafasi ya kuweza kuwasikiliza. Unajua watu kama hao maisha yao ni magumu, wamepigwa na dunia tena wakapigwa kweli kweli. Na wakati mwingine ukiwaangalia wana maisha magumu, hata wasikusumbue. Mjomba wako niko hapa, nitakulinda mama. Umesikia Hadija mama? Wala hata usijali. Nitapigana, yani nitaruka hata kama Undertaker.
Hivi we mjomba una matatizo gani? Hebu niache niongee na mwanangu. Mimi ndo ambaye nilibeba mimba yake, ukubeba wewe mjomba. Hebu tulia bwana. Usitake niongee maneno mengine ambayo hayafai hapa mbele ya mtoto. Umesikia we mjomba? Manake kila kitu ambacho nazungumzia wewe yani unarukia huko na kuanza kuharibu kabisa. Sijui nani hata amekwambia uzungumze. Unajua mjomba, wakati mwingine mimi nakushangaa. Hebu kaa hapo utulie bwana we. Utulie. Umesikia we mjomba? Wacha mambo mengine sisi tuyamalize wenyewe. Mama mmeshaanza pwagu na pwaguzi, manake we na mjomba utasema pwagu na pwaguzi, vimbwanga na vimbwanga tena.
Yaani ukishakaa na mjomba nyinyi ni kuzozana tu. Sijui mna shida gani jamani, mimi nashindwa kuwaelewa eh? Mna matatizo gani? Hayo magari mnataka niwanunulie. Nani kati yenu hapa gari ikiharibika anaweza hata akaeka mafuta ama akaipeleka kwa fundi? Nani hapa? Manake wote hapa tunaona nikiwanunulia hayo magari ni sasa na mimi, yani mnanibebesha mimi tena msalaba. Kwa nini msiwaze niwajengee nyumba? Mwe mnakula kodi, mnawaza kununuliwa magari ambayo hamwezi hata kuyamiliki, hamwezi hata kuyahudumia nyinyi. Mama, mimi nakupenda sana mama yangu, na kama nimekutia aibu nisamehe pale popote ambapo nakutia aibu, lakini mama yangu, mimi siwezi kukununulia gari, na sio kwamba nashindwa kukununulia gari. Hiyo hela ya gari, kwa nini tusifanye kitu kingine cha msingi eh? Tukapata hata kipato kikawa kinaingia. Kuna leo na kesho mama yangu, hizi pesa ambazo nazipata sasa hivi sitozipata kesho. Sawa mwanangu, sasa nitafanyaje na wewe umeamua hivyo? Haya, na ikitokea je tumekufa kesho, ina maana hizo hela zitakuwa watu wengine wanazimiliki? Ndo kama hawa kina mjomba wako wenye roho ya kwatu kwatu.
Yaani Hadija, hapo umenifurahisha, yaani umenifurahisha kweli kweli. Ikiwezekana hata jenga maduka uniweke mimi mjomba wako nisimamie, si unajua nina kipaji cha kusimamia. Hey, hata shuleni walikuwa wananipaka usimamizi, kwa sababu nikisimamia kitu yaani lazima kiisimame vizuri kabisa. Hey. Wilfred, nimepata mtoto mwenye akili timamu ambao hakuna mtu ambaye anaweza kumpata mtoto kama huyu.
Hata mume wangu siruhusiwi kumwona nikamhudumia. Yaani mama mkwe amekuwa ni chungu sana, ananitesa. Yaani bora hata nijifiche huku asinione, napumzike hata kwa muda kidogo. Manake ananiendesha kazi zote nafanya mimi, na yeye amekaa tu pale, ana kazi ya kuniita kama mwindi. Najuta mimi Pendo, najuta sana kuja katika hii nyumba. Sasa hivi machungu ambayo nimekuwa nayaona, napitia, mgongo unaniuma. Wakati mwingine hata napata ujauzito unatoka kwa sababu ya kazi zimenizidi. Sijui nifanye nini mimi. Mama mkwe ukimwambia hata hakuelewi, yeye anaona tu ni sawa. Au huyu mama mkwe ni mshirikina, ndo ambaye anachukua watoto wangu. Usikute yeye ndo ambaye anachukua watoto wangu. Manake mbona kila wakati nikipata mimba hazikui, zinapotea tu. Ah, Pendo jamani, nimeshaingia katika matatizo makubwa sana.